الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: ومعنى شهادة أن محمدا رسول الله طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. Baada ya kuelezea wiki iliyopita maana ya shahadati an la ilaha illa Allah, na kwamba maana yake sahihi la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Leo muallif rahimahullah anaelezea maana ya shahadati anna Muhammadan rasulullah. Fayaqul: wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana ya shahadati anna Muhammadan rasulullah, maana yake taatuhu fima amar, ni kumtii mtume katika aliyoamrisha, wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsaddiq katika aliyoyaelezea, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na aliyoyakataza, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada alizoweka. Hii ndiyo maana ya kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: shahadatu anna Muhammadan rasulullah laha ma'nan wa muqtada laysat lafdhan yuqalu faqat. Sema shahadati anna Muhammadan rasulullah, kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah kuna maana na kuna muktadha, madhumuni. Laysat lafdhan yuqalu faqat, si matamshi yanayosemwa peke yake. Si mtu kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah kwa ulimi peke yake. Famaanaha an ta'tarifa bilisanik wa biqalbik annahu rasulullah, ni kukiri kwa ulimi wako na kwa moyo wako kwamba yeye ni mtume wa Allah. Tantiqu bilisanik wa ta'taqidu dhalika biqalbik annahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, utamke kwa ulimi wako na uitakidi hilo kwa moyo wako kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma at-talaffudhu bil-lisan wal-inkaru bil-qalbi fahadhihi tariqatul munafiqin, ama kutamka kwa ulimi na kukanusha moyoni, hii ni njia ya wanafiki. Amma talaffudhu bil-lisan wal-inkaru bil-qalbi fahadhihi tariqatul munafiqin, ama kutamka kwa ulimi na kukanusha kwa moyoni, hii ni njia ya wanafiki. Ndio waliokuwa wakifanya hivyo, wanatamka kwa ndimi zao, wanafanya mambo ya dhahiri ya Uislamu, lakini moyoni wanakanusha. Kama akhbarana Allahu anhum biqawlihi idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anasema Idha jaaka almunafiqun, watakapokujia wanafik, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema tunakiri kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni warongo. Ittakhadhu aymanahum junnah fasaddu an sabilillah, wamefanya vile viapo vyao na hiyo shahada yao ya ulimi wamefanya ni ngao ya kujistiri na adhabu. Ittakhadhu aymanahum junnah, wamefanya viapo vyao na shahada yao hiyo, ay ja'alu aymanahum ay shahadatihim sutra, wamejalia hizo shahada zao ni pazia, yastatiruna biha, wanajistiri kwa pazia hilo. Fasaddu an sabilillah, wakazuia watu na njia ya Allah. Fadalla ala anna an-nutqa bil-lisani la yakfi, hii inafahamisha kwamba kutamka kwa ulimi hakutoshi, lazima kutamka kwa ulimi na pia na kukiri moyoni. Hayo mtu anayoyatamka, shahadati anna Muhammadan rasulullah, atamke kwa ulimi na akiri moyoni kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah wa mwisho. Wakadhalika i'tiqadu alqalbi, vile vile kuitakidi moyoni, maa adami nutqi billisan, pamoja na kutotamka kwa ulimi, liman yaqdiru ala nutqi, kwa anayeweza kutamka, aidan la yakfi, hiyo pia haitoshi. Kuitakidi moyoni pamoja na kutotamka kwa ulimi kwa anayeweza kutamka, anayeweza kusema, hii pia haitoshi kuitakidi moyoni bila kutamka kwa ulimi. Fa innal mushrikin ya'lamuna annahu rasulullah, kwa sababu washirikina wanajua kwamba yeye ni mtume wa Allah, lakinnahum yuanidun, lakini wao wanafanya inadi, wanaitakidi moyoni na wanajua moyoni kwamba Mtume Muhammad SAW sallam ni mtume wa Allah wa kweli, lakini wanafanya inadi. Kama qala ta'ala, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Tunajua kwamba yanakuhuzunisha haya wanaoyasema hawa, fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, si kwamba wanakukadhibisha wewe peke yake, lakini hawa madhalim aya za Allah wanazikanusha. Fahum biqulubihim ya'tarifuna birrisala, kwa hiyo wao kwa nyoyo zao wanakiri utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayarifuna annahu rasulullah, na wanajua kwamba yeye ni mtume wa Allah. Lakin mana'ahumul kibr, lakini kibri kimewazuia. Wa manahumul inadu, na inadi imewazuia. Min al-iqrari birisalatihi, ukiri utume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wanajua. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin. Wanajua kwa nyoyo zao, wanakiri kwa nyoyo zao na kujua kwamba huu ni mtume wa kweli, lakini kwa inadi tu na kibri wanamkataa na kumkana. Wakadhalika manahumul hasad, vile vile hasad imewazuia, kama inda alyahud wa inda mushriki alarab, Kama ilivyo kwa Mayahudi na kwa washirikina wa Waarabu. Wakana Abu Jahl Amr ibn Hisham ya'tarif wa yaqulu kunna nahnu wa Banu Hashim mutasawin fi kulli al-umur. Abu Jahl anasema, anakiri na kusema sisi na Banu Hashim tulikuwa sawa katika mambo yote, lakinnahum qalu minna rasul wa laysa minkum rasul, lakini wao Banu Hashim wakasema sisi tuna mtume, nyinyi hamna mtume. Min aina nati bi rasul? Abu Jahl asema wapi tutamtoa sisi, tutamleta mtume? Falidhalika ankaru risalatahu hasadan li Bani Hashim. Kwa hiyo wakakanusha ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwahusudu hao Banu Hashim, kabila lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويقول أبو طالب في قصيدته: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. Abu Talib anasema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, nimejua kwamba dini ya Muhammad ni katika dini bora kuliko dini za watu zote. Laula almalama au hadhari masabba, lau sikuogopa kulaumiwa au kuogopa kutukanwa na jamaa zake, la wajadtani samhan bidhaka mubina, ungenikuta mimi ni laini kwa dini hiyo, mubinan, hali ya kuwa wazi. Ningekuwa wazi, ningekuwa laini kuikubali dini hiyo ya Muhammad SAW sallam, kwa sababu ndiyo dini ya kweli, ndiyo dini bora kuliko zote. Ya'tarifu biqalbihi birisalati Muhammad, Abu Talib anakiri kwa moyo wake utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakin mana'atuhu alhamiyatu aljahiliyatu liqaumihi, lakini kilimzuia kibri cha kijahilia kwa jamaa zake. Falam yakfur bidini Abdul Muttalib alladhi huwa ibadatu al-asnam, kwa hiyo hakuikufuru dini ya Abdul Muttalib ambayo ni kuabudu masanamu. Hakuikufuru, hakuiacha dini hiyo ya Abdul Muttalib ambayo ni kuabudu masanamu. Fahum ya'tarifuna binubuwatihi biqulubihim, kwa hiyo wao wanakiri utume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nyoyo zao. Fala yakfi li'tirafu bilqalbi annahu rasulullah bal la budda an yantiqa bilisanihi. Kwa hiyo haitoshi kukiri mtu kwa moyo wake kwamba yeye ni mtume wa Allah, bali lazima atamke kwa ulimi wake, lazima atamke kwa ulimi wake, sio akiri moyoni bila kutamka kwa ulimi. Kwa hayo ni mambo mawili lazima yawe sambamba, kukiri moyoni na kutamka kwa ulimi. Shahadati anna Muhammadan rasulullah. Thumma la yakfi an-nutqu bil-lisan wal-i'tirafu bil-qalbi bal la budda min amrin thalith wa huwa littiba'. Kisha haitoshi kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo, bali lazima liwepo jambo la tatu, wa huwa littiba'. Jambo lenyewe ni ittiba', kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima lipatikane jambo la tatu ambalo ni ittiba', kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fihi falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wale waliomuamini, wa'azzaruhu, wakamuheshimu na kumuadhimisha, wanasaruhu, na wakamnusuru, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Hatta law nasarahu mithla Abi Talib wa hama dunahu wa huwa ya'rifu annahu rasulullah lakin lam yattabi'hu, hata lau alimnusuru kama Abu Talib na akamuhami na anajua kwamba yeye ni mtume wa Allah, lakini hakumfuata. Abu Talib hakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja alikuwa akimnusuru akimuhami, lakini hakumfuata. Fa innahu laysa bimuslim hatta yattabi'ahu, huyo si muislamu aliyefanya hivyo mpaka amfuate. Walihadha qala Sheikh rahimahullah, wa ma'na shahadati anna Muhammadan rasulullah ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. Maana ya kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah ni kumtii katika aliyoamrisha na kumsaddiq katika aliyoyaelezea, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na aliyoyakataza, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada alizoweka. Hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Fala budda min al-i'tirafi birisalatihi dhahiran wa batinan wa i'tiqada, kwa lazima kukiri utume wake kwa dhahir na kwa batin na kwa kuitikadi. Wala budda min ittiba'ihi sallallahu alayhi wasallam, na lazima kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima kukiri utume wake dhahiran, kwa dhahir, kwa nje, wa batinan, na kwa ndani, wa i'tiqadan, na kwa kuitakidi. Wala budda min ittiba'ihi sallallahu alayhi wasallam, na lazima kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. ويتلخص ذلك في هذه الأربع كلمات الذي ذكرها الشيخ رحمه الله. Kufupishika hayo kwa matamshi manne aliyoyataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Matamshi manne ni yapi? Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Halafu wa Sheikh Al-Fauzan anasherehesha haya matamshi manne. Yakul al-ula ta'atuhu fima amar, ni kumtii mtume katika aliyoamrisha. Yakulu Allahu jalla wa ala, katika kuelezea na kuamrisha taa ya mtume, Allah anasema man yuti'i rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume ndiyo amemtii Allah. ويقول سبحانه وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله, hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa ajili atuiwe kwa idhni na kwa amri ya Allah.
Faqarana ta'ata ar-rasul ma'a ta'atihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amekutanisha taa ya mtume pamoja na taa yake subhanahu wa ta'ala. Wa qarana ma'siyata ar-rasuli ma'a ma'siyatihi, na akakutanisha maasiya ya mtume pamoja na maasiya yake. Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, mwenye kumwasi Allah na mtume wake yeye ana moto wa jahannam hali ya kukaa milele humo. Waqala ta'ala wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii mtume mtapata uongofu. Waqala ta'ala wa ati'u rasula la'allakum turhamun, na mtiini mtume kwa ajili mpate kurehemiwa. Aya za taa ziko nyingi katika Qur'an, kama alivyosema alimamu Ahmad, asema nimezihesabu aya za taa zikafikia zaidi ya 30 aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha watu wamtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala budda min ta'atihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falladhi yashhadu annahu rasulullah talzamuhu ta'atuhu fima amar, ambaye anakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah inamlazimu kumtii katika yote aliyoamrisha. Liqaulihi ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteeni mtume shikamaneni nayo na myafanye, na aliyokukatazeni yawacheni. Wa qawluhu ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale wanaokhalif amri yake, amri ya mtume, watahadhari isije ikawapata fitna au ikawapata adhabu yenye kutia uchungu. An amrihi ay an amri rasul, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi ay an amri rasul, na watahadhari wale wanaokhalif amri ya mtume. Idhan fala budda min ta'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyoyaamrisha. Ukimkhalif unaingia katika makamio haya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema, na watahadhari wale wanaokhalif amri yake isije ikawapata fitna. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akifasiri fitna asema kufrun au shirki, isije ikawapata ukafiri au ushirikina hao wanaokhalif amri ya mtume, watahadhari. Kwa hiyo kukhalif amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la hatari kwa Muislamu, ni jambo la hatari kukhalif amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Athania, kalima la pili, tasdiquhu fima akhbar, kumsadiki mtume katika aliyoyaelezea, ni katika shahadati anna Muhammadan rasulullah, kumsadiki katika yote aliyoyaelezea. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam akhbara an umurin kathira mughayyaba, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea mambo mengi yenye kujificha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea mambo mengi yenye kujificha. Akhbara anillah, ameelezea kuhusu Allah, wa anil malaika, na kuhusu malaika, wa akhbara an umurin ghaiba, Ameelezea Mtume kuhusu mambo ya mbali yasiyoonekana. Wa akhbara an umurin mustaqbala min qiyami saa, na pia ameelezea mambo yajayo ambayo ni kusimama kiyama. Wa ashrati saa, na alama za kiyama. Wal jannati wan nar, Mtume pia ameelezea pepo na moto. Wa akhbara an umurin madhiya an ahwali al-umami sabiqa, pia ameelezea mambo yaliyopita ya hali za umma zilizotangulia. Ameelezea mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala budda min tasdiqihi fima akhbar, lazima kumsaddiq katika yote aliyoyaelezea. Liannahu sidqun la kadhiba fihi, sababu hiyo ni ukweli, hakuna urongo ndani yake. Qala ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake, isipokuwa ni wahi anaopewa, anaofunuliwa. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam lam yatakallam bihadhihi al-akhbar au hadhihi al-awamir wan-nawahi, la yatakallamu bishay'in min 'indihi alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hasemi habari hizi au amri hizi na makatazo, hasemi lolote kutokana na yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam. Innama yatakallamu biwahyi min Allahi azza wa jalla, isipokuwa anasema kwa wahi kutokana na Allah azza wa jalla. Fa akhbaruhu sidqun, kwa hiyo habari zake zote ni ukweli. Wa man lam yusaddiqhu fima akhbara falaysa bimu'min wala sadiqin fi shahadatihi annahu rasulullah. Asiyemsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoelezea, huyo si Muislamu wala si mkweli katika shahada yake annahu rasulullah, kwamba yeye Muhammad ni mtume wa Allah. Sio mkweli huyu aliyesema hivyo, na huku hamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoyaelezea. Kaifa yashhadu annahu rasulullah wa yukadhibuhu fi akhbarihi, vipi atakiri kwamba yeye ni mtume wa Allah na anamkadhibisha katika habari zake? Kaifa yashhadu annahu rasulullah wala yuti'u amrahu, vipi anakiri kwamba yeye Muhammad ni mtume wa Allah na hamtii amri zake? Ni kinyume. Lazima akiwa anakiri kwamba huyu ni mtume wa Allah, lazima amsaddik katika yote aliyoyaelezea, lazima amtii amri zake, azitii amri zake na atekeleze. Athalitha, kalima la tatu, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar, kujiepusha na aliyoyakataza. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ijtanib ma nahaka anhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, jiepushe na aliyokukataza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nahaka an aqwal wa af'al wa sifatin kathira, amekukataza maneno na vitendo na sifa nyingi. Wala yanha sallallahu alayhi wasallam illa an shay'in fihi dararun wa fihi shar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatazi jambo isipokuwa lina madhara na lina shari. Lolote analolikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam lina shari na lina madhara. Wala ya'muru illa bishay'in fihi khairun wa fihi bir, na haamrishi jambo lolote Isipokuwa ndani yake kuna kheri, ndani yake kuna wema. Fa idha lam yajtanibi al-abdu ma naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun shahidan lahu birrisala. Kwa hiyo mtu asipojiepusha na aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hawi ni mwenye kukiri ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal sara mutanaqidha, bali anakuwa ni mwenye kujigonga gonga, anakuwa ni mwenye kujipinga yeye mwenyewe. Kaifa yashhadu annahu rasulullah wala yajtanibu ma nahahu anhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam? Vipi anakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hajiepushi na yale aliyomkataza nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wallahu ta'ala yaqul wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteni mtume yakamateni muyafanye, na aliyokukatazeni nayo yawacheni. Qala sallallahu alayhi wasallam idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo jiepusheni nalo. Wa idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, na nikikuamrisheni jambo lifanyeni kiasi mnachoweza. Idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo jiepusheni nalo. Wa idha amartukum biamrin, na nikikuamrisheni jambo fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi mnachoweza. Kwa hiyo katika makatazo hakuna mtu kwamba aweza hawezi, lazima ajiepushe na makatazo. Jambo lililokatazwa ni lazima mtu ajiepushe, hakuna kwamba hawezi kujiepusha. Haiwezekani kwamba mtu hawezi kujiepusha na zinaa. La, maadam limekatazwa limekatazwa. Ama amri, fa'tu minhu mastata'tum, ifanyeni kiasi mnachoweza, kama alivyosema Allah, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Fala budda min ijtinabi ma naha anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima kujiepusha na aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Arrabi'a, alla yu'bada Allahu illa bima shara, kutoabudiwa Allah isipokuwa kwa ibada alizoweka. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, taqayyad bil ibadat bima sharahu Allahu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, jifunge kwa zile ibada alizoziweka Allah kumwekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala ta'ti biibada lam yusharri'ha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, usifanye ibada ambayo hakuiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kana qasduka hasana, hata kama makusudio yako ni mazuri, maadam ibada hiyo haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe usiifanye, hata kama nia yako ni nzuri, nia yako ni kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ibada hiyo Mtume hakuiweka wala Allah hakuiweka ibada hiyo. Ndio wa in kana qasduka hasana, hata kama makusudio yako ni mazuri. Wa in kunta turidu al-ajr, hata ukiwa unataka thawabu, lakin hadha amalun batil, lakini hii ni amali batil, liannahu lam yati bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sababu hakuileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-niyatu la takfi, nia haitoshi, bal la budda min al-ittiba, Lazima kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falibadatu tawqifiyya, kwa hiyo ibada zote ni tawqifiyya, tayari zimeshawekwa. La yajuzu lityanu biibadatin lam yashra'aha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au lam yusharri'ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lam yashra'aha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haijuzu kufanya ibada ambazo hakuziweka Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo bid'a zote ni marduda, bid'a zote hazikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu? Watu wa bid'a hawana hata dalili moja ya hizi bid'a wanazozifanya, hawana dalili min alkitab wala min sunna. Ni mambo ambayo hayakuwekwa na Allah wala mtume wake. Sasa wanafanya tu tawili zao za kibatil, eti qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu ni dalili ya maulidi. Mliona wapi? Mufassiri gani katika mufassirin aliyefasiri hapa ni dalili ya maulidi? Wajisemea watu wa bid'a. Hakuna hata dalili min qarib wala min ba'id. Qul bifadlillahi wa birahmatihi falidhalika falyafrahu, hii falyafrahu ndio ni kusoma maulidi. La haula wala quwwata illa billah. Si wangefahamu masahaba basi kwanza. Ha? Ufahamu huo mbona hauko kwa salaf? Hili ndio tatizo la kutofuata as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, ndio tatizo kubwa hili. Usipowafuata salaf utapotea, wataka utaki. Ndio hawa mubtadia. Maadamu hawafuati ufahamu wa salaf, ndio maana wanapotea. Kwa hiyo ibada zote tayari Mtume sala sallam ameshaziweka. Hakuna ibada ya kujikurubisha kwa Allah isipokuwa Mtume sala sallam tayari ameshaifundisha ibada hiyo na kuwahimiza Waislamu waifanye, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu shay'an mimma yuqarribu min Allah wa yubaidu min Allah illa waqad bayyantu lakum, sikuacha jambo lolote, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sikuacha lolote katika mambo ambayo mtu anajikurubisha kwa Allah na kujiweka mbali na moto isipokuwa tayari nimeshakubainishieni. Sasa hawa wanaleta mambo, wanaleta wao wenyewe, halafu wanatia katika dini. Huu ni ukosefu wa heshima. Waqala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Tamassaku biha, zikamateni. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, na ziumeni kwa meno ya mwisho. Annawajidh ni yale meno ya mwisho, yale magego. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Hadithi iko wazi, sijui kama ingekuwa hakuna hadithi hii ingekuwaje?
Hadithi iko ya kutahadharisha mambo ya uzushi, lakini bado watu wanafanya uzushi. Je, ingekuwa mtume hakusema hadithi hii ingekuwaje? Subhanallah. Sasa hii moja kwa moja ni kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina shahadatu anna Muhammadan rasulullah kwa hawa mubtadia iko wapi? Mtume anatahadharisha bid'a, wao wanafanya bid'a. Yakulu Sheikh Al-Fauzan, falitiyanu biibadatin lam yashra'aha rasulullah tu'tabaru bid'atan munkara manhiyan anha, kuleta ibada ambayo hakuiweka mtume wa Allah inazingatiwa ni uzushi wenye kukanushwa, wenye kukatazwa uzushi huo. Wa in qala biha fulanun au fulan, hata akisema fulani au fulani, au faalaha man faalaha minan nas, au akaufanya uzushi huo aliyofanya katika watu, maadamat kharija amma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam fa innaha bid'atun wa dhalalah, muda wa kuwa uko nje na aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ni uzushi na ni upotevu. Fala yu'badu Allahu illa bima sharaa ala lisani rasuli. Kwa hiyo haabudi Allah isipokuwa alivyoweka mwenyewe juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walmuhdathat walkhurafat kulluha amalun batil, mambo yaliyozushwa na khurafat yote ni amali batil, ni mambo ya batil. Wa naqsun, na ni upungufu. Wa dhalalun ala man ata biha, na ni upotevu kwa mwenye kufanya mambo hayo ya muhdathat na khurafat. Wa in kana yaqsidu biha alkhair, hata kama alikusudia kheri, wa yuridu alajra, na anataka thawabu, fa inna alibrata laysat bilmaqasid wa innama alibratu bilittiba' wat-ta'a walinqiyad. Mazingatio si kwa makusudio ya watu na nia za watu, isipokuwa mazingatio ni kwa kumfuata mtume na kumtii na kumfuata. Dini hii ni ya ittiba, dini ni ya kufuata. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni msizushe, mmeshatoshelezwa. Ibada zote tayari tawqifia zimewekwa, msizushe kitu. Maneno ya sahabi mtukufu, lakini wapi eh? Watu wako mbali na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah na maneno ya masahaba, wako mbali nayo. Yakulu Sheikh Al-Fauzan, walau kunna ahraran nati bima nasha wa nastakthiru min al-ibadati ma nasha lamahtajna ila bi'thati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lau tungekuwa huru tunafanya tunayoyataka, tunakithirisha katika ibada tunavyotaka, tusingehitajia kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa nini? Kwa kukutoa katika giza na kutupeleka katika mwangaza na kutufundisha ibada. Sasa leo tumeletewa mtume kama hatukuletewa. Watu hawamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatii amri zake, hawaachi makatazo yake, wanaendelea kufanya bid'a alizozikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hatukuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ni neema kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni neema kwa Waislamu. Laqad manna Allahu ala almu'minin Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ni neema katika neema walizopewa Waislamu, ni neema ya kuletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini watu badala ya kuishukuru neema hii wanaikufuru neema hii, wanafanya mambo wanavyotaka wao bila kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema walau kunna ahraran nati bima nasha wa nastakthiru min alibadati ma nasha lamahtajna ila bi'thati rasuli sallallahu alayhi wasallam, walakin min rahmatillahi bina lam yakilna ila uqulina, lakini kwa huruma za Allah kwetu hakututegemeza kwenye akili zetu. Walam yakilna ila fulanin wa allan minan nas, wala hakututegemeza kwa fulani katika watu na allan. Lianna hadhihi al-umura maradduha ila ash-shar'i ila Allahi wa rasuli, sababu mambo haya ya ibada marejeo yake ni kwenye sheria kwa Allah na mtume wake. Wala yanfa'u minha illa ma kana muwafiqan lima shara'ahu Allah wa rasuluhu, wala hakitanufaisha katika ibada hizo isipokuwa lile ambalo ni muwafik, limewafik alivyoweka Allah na mtume wake. Fafi hadha alibtiad an jamii albid'a, kwa katika hili kuna kukaa mbali na uzushi wote, bid'a zote. Waman ibtadaa shay'an fi ddin lam ya'ti bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fa innahu lam yashhad annahu rasulullah, lam yashhad ash-shahadata al-haqiqiyya. Mwenye kuzusha jambo katika dini, jambo ambalo hakulileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hajakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, hajakiri shahada ya uhakika. Lianna alladhi yashhadu annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahadatan haqiqiyya yataqayyadu bima shara'ahu, yataqayyadu bima shara'ahu, kwa sababu yule anayekiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, shahada ya uhakika, huyu anajifunga kwa ibada alizoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yuhdithu shay'an min indihi, wala hazushi jambo lolote kutokana na yeye. Au yattabi'u shay'an muhdathan mimman sabaqahu, au kufuata jambo lililozushwa kuwafuata wale waliomtangulia. Kwa hiyo mtu anayekiri shahadata anna Muhammadan Rasulullah, shahada haqiqiya, yataqayyadu bima shara'ahu, anajifunga kwa ibada zile alizoweka Mtume SAW sallam peke yake, hazushi jambo jingine akalifanya ni ibada, au hafuati jambo la uzushi. Hadha maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Laysat alfadhan tuqalu billisani faqat min ghairi iltizam wa min ghairi amal. Hii ndiyo maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah, si matamshi yanayosemwa kwa ulimi peke yake bila kujilazimisha na bila amal kutekeleza. Wa min ghairi taqayyudin bima jaa bihi hadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na bila kujifunga na aliyokuja nayo mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ثم قال الشيخ رحمه الله: ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Dalili ya sala na zaka na tafsiri ya tauhid ni neno la Allah mtukufu, hawakuamrishwa isipokuwa wampwekeshe Allah, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kuachana na dini zote kushikamana na dini ya Uislamu, wayuqimu salah, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fassalatu hiya ar-ruknu athani min arkani al-Islam, sala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Wazakatu hiya ar-ruknu athalith, na zaka ni nguzo ya tatu. Wa hiya qarinatu salati fi kitabillah, na zaka ni qarina, ni rafiki ya sala katika kitabu cha Allah. Inapotajwa sala inatajwa na zaka. Nasema wa hiya qarinatu salati fi kitabillah. As-salatu amalun badaniyun waz-zakatu amalun maliyun. Sala ni amal ya mwili, ibada inayofanywa ya mwili. Wazakatu amalun maliyun, na zaka ni ibada ya mali. Sala haihitaji mali, lakini zaka ni amal mali, ibada ya mali. Kama huna mali huwezi kutoa zaka. Waqad qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, na hapa kwa Allah nitapigana na mwenye kufarikisha baina ya sala na zaka. Nitapigana na mtu ambaye anafarikisha baina ya sala na zaka. Lamma mtana unasun min daf'i zaka ba'da wafati rasuli sallallahu alaihi wasallam qatalahum Abu Bakr radhiyallahu anhu. Watu walipokataa kutoa zaka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akapigana nao vita. Waqal wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, na hapa kwa Allah nitapigana na yoyote mwenye kufarikisha baina ya sala na zaka. Hakuna farka, sala ni nguzo ya pili na zaka ni nguzo ya tatu. Wallahi law mana'uni iqalan wa fi riwayatin anaqan kanu yuaddunahu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum alayhi. Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu anasema, na hapa kwa Allah, lau walininyima, lau walinikatalia iqalan, kamba, wa fi riwaya anaqan, mtoto wa mbuzi, kanu yuaddunahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambayo walikuwa wakimtoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqataltuhum alayhi, ningepigana nao kwa sababu ya kukataa jambo hilo. Hata kama walikuwa wakitoa kamba wakati wa Mtume, walikuwa wakitoa kamba inayofungiwa ngamia, au walikuwa wakitoa mtoto wa mbuzi wakimpa Mtume. Alipokufa Mtume wakiwa watakataa kutoa vitu hivi, pia nitapigana nao. Fazakatu haqqun wajibun fil amwal, zaka ni haki ya wajib katika mali. Wa hiya ruknun min arkani lislam, na zaka ni moja katika nguzo za Uislamu. Wa hiya qarinatu salati fi kitabillahi azza wa jal Fi kathirin min alayat. Na zaka ni qarinatu salah, ni rafiki wa sala katika kitabu cha Allah azza wa jalla katika aya nyingi. Wa minha hadhihi alaya, inapotajwa sala inatajwa na zaka. Wa minha hadhihi alaya wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: دليل التوحيد في أولها. دليل ya tauhid iko mwanzo wake, mwanzo wa aya hii, fi qawlihi ta'ala wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wampwekeshe Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Hadha huwa tafsiru tauhid, hii ndiyo tafsiri ya tauhid pale aliposema wa dalilu salati wazakati wa tafsiru tauhid qawluhu ta'ala, akaisoma aya hii. Hadha huwa tafsiru tauhid wa huwa ibadatu Allah ma'a al-ikhlasi lahu, na tauhidi ni kumpwekesha Allah pamoja na kumtakasia yeye ibada zake. Wa tarku ibadati ma siwa, na kuacha kuabudu kisichokuwa Allah. Faddinu والتوحيد والعبادة بمعنى واحد. Kwa hiyo dini na tauhid na ibada ni kwa maana moja hiyo. Din na tauhid na ibada bimaana wahid, ni maana moja vyote hivi. Mukhlisina lahu din ay al-ibada, hali ya kumtakasia dini yani ibada, kumtakasia ibada zake, kumfanyia yeye tu peke yake ibada zote. Hadha tafsiru tauhid, hii ni tafsiri ya tauhid. La kama yaquluhu ulamau lkalam innahu liqraru bianna Allaha huwa alkhaliqu arraziqu almuhyi almumit, si kama wanavyosema ulamau lkalam Ashaira, ndio ulamau lkalam hawa watu wa falsafa. Wao wanasema tauhid ni kukiri kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Hadha tauhidur rububiyya, hii ni tauhidur rububiyya. Wal matlubu huwa tauhidul uluhiyya allati da'at ilayhi ar-rusul, inayotakiwa ni tauhidul uluhiyya ambayo mitume ndio walioilingania, na mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania hii tauhidul uluhiyya, si tauhidur rububiyya. Mitume wameletwa kulingania tauhidul uluhiyya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndiyo tauhidul uluhiyya. Wala yasiru almuslimu musliman illa idha jaa bihi, Muislamu mtu hawi ni Muislamu isipokuwa akileta hii tauhidul uluhiyya. Amma man jaa bitauhidi rububiyya faqat, ama aliyekuja na tauhidur rububiyya peke yake, fahadha laysa bimusliman, huyu si Muislamu. Bidalili anna almushrikin ya'taqidunahu wa yantiquna bihi wa ya'tarifuna bihi wa lam yudkhiluhum fil islam, kwa dalili ya kwamba washirikina wanaitakidi hii tauhidur rububiyya na wanaitamka na wanaikiri, wanakiri tauhidur rububiyya. Walam yudkhiluhum fil islam, haikuwaingiza katika Uislamu. Pamoja na kwamba wanaikiri, lakini haikuwaingiza kwenye Uislamu tauhidur rububiyya, walibakia katika ushirikina wao na ukafiri wao. Walam yamna min qatlihim wa sabi amwalihim tauhiduhum hadha, haikuwazuia kuwaua na kuteka mali zao tauhidi yao hii tauhidur rububiyya. Kwa nini? Liannahum laysu muwahhidin, kwa sababu wao si muwahidin, si wenye kumpekesha Allah.
Lima ashraku billahi azza wa jalla fil ibada, kwa vile walivyomshirikisha Allah azza wa jalla katika ibada. Kwa wao wanakiri tauhidur rububiyya, halafu wanafanya ushirikina wao, wanaabudu masanamu yao na mambo yao ya batil wanayaabudu. Hadha huwa tafsiru tauhid min kitabillah la min kitabi fulanin wa allan, kitabi aljawhara au kitabi almawaqif. Hii ndiyo tafsiri ya tauhid kutoka katika kitabu cha Allah Quran, si kutoka katika kitabu cha fulan na allan, kitabu aljawhara, Jawharat at-Tauhid. Naijua Jawharat at-Tauhid, kitabu kidogo hivi cha aqida ya Ash'ariyya, au kitabu al-Mawaqif fi ilmi al-kalam, au kutubi ulama al-kalam. La yukhadhu tafsiru at-tauhid min hadhihi al-kutub, la yukhadhu tafsiru at-tauhid min hadhihi al-kutub. Tafsiri ya tauhidi haichukuliwi katika vitabu hivi. Wa innama yukhadhu min kitabillah wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tafsiri ya tauhid inachukuliwa kutokana na kitabu cha Allah Quran na kutokana na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min kutubi ahli sunnati wal jamaa alladhina yatamassakuna bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pia inachukuliwa kutokana na vitabu vya ahli sunna wal jamaa, wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa dalilu salah fi qawlihi ta'ala wa yuqimu salah, na wasimamishe sala. Wal maana an ya'tu biha kama amara Allahu azza wa jalla, waitekeleze sala kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla, bishurutiha, kwa masharti yake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo yake ya wajibu. Amma mujarradu surati salah fa innaha la takfi, ama mujarradi wa sura tu ya sala hii haitoshi. Mtu anasali tu picha ya sala, hiyo haitoshi. Walihadha lam yaqul wayusallu bal qala wayuqimu ssalah. Allah hakusema wayusallu, bali alisema wayuqimu ssalah, wasimamishe sala. Wala takunu ssalatu qaima illa idha utiya biha kama amara Allahu subhanahu wa ta'ala. Sala haiwi ni qaima isipokuwa ikifanywa kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla. Amma alladhi yusalli mujarrada sura fi ayi waqtin yasha au biduni tahara wa biduni tumanina wala yati bimutatallabati salah, hadha lam yusalli. Ama anayesali mujarradi wa sura tu, picha ya sala, katika wakati wote anaotaka anasali, au anasali bila udhu na bila utulivu na haleti mambo yanayotakiwa katika sala, hadha lam yusalli, huyu hajasali. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam lilmusii fi salatihi alladhi la yatma'innu fi salatihi qala lahu irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mtume alimwambia yule mwenye kuharibu sala yake ambaye hakuwa akijituliza katika sala yake, akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali tena kwani wewe hujasali. Khallad ibn Rafi, sahabi huyu mtukufu, ilikuwa hajajua kusali. Mtume alivyomwona akasali, kila akimaliza aja kwa Mtume, Mtume amwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, mpaka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sijui sala isipokuwa hivi nilivyosali. Mtume akamfundisha mwanzo wa sala mpaka mwisho wake. Laisa maqsudan suratu salah min qiyamin wa ruku'in wa sujudin wa julusin faqat, sio inayokusudiwa sura ya sala kusimama na kurukuu na kusujudu na kukaa tu.
Laisa hadha almaqsud, bali almaqsudu an yu'ta biha kama sharaa Allah subhanahu wa ta'ala mustawfiyatan likulli mutatallabatiha ash-shar'iyya. Maksudio ni kutekelezwa sala kama alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kukamilishwa vyote vinavyotakiwa vya kisheria vifanywe katika sala. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Watu wasisali kama wanavyojua wao, kama wanavyopenda wao. La, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa hiyo sala lazima ikamilike, iswaliwe kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma dhakara dalila salah, kisha akataja dalili ya sala biqaulihi ta'ala wa yu'tu zaka ay yadfa'u zakata lilmustahiqina laha, waitoe zaka wawape wenye kuistahiki. Thumma dhakara, qultu dalil salah, thumma dhakara dalila zaka biqaulihi ta'ala wa yu'tu zaka, kisha akataja dalili ya zaka kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala wa yu'tu zaka ay yadfa'u zakata lilmustahiqina laha, waitoe zaka wawape wenye kustahiki hiyo zaka. Alladhina dhakarahumullahu ta'ala fi qawli, wale aliyowataja Allah mtukufu katika neno lake, innamas sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillahi wabnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Hawa ndio wanaostahiki kupewa zaka. Allah anasema zaka ni ya mafakiri na maskini na wale wenye kuifanyia kazi, wale wahudumu wanaoipeleka kule na huku, walmuallafati qulubuhum, na wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao, wa firriqab, na watumwa, walgharimin, na wenye madeni, wa fi sabilillah, na katika njia ya Allah wale mujahidin wanapewa pia katika zaka, wabni sabil, na msafiri yule aliyekatikiwa na safari yake, faridhatan min Allah, hali ya kuwa ni faradhi kutokana na Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi na ni mwenye hikma. Dhakara thamaniyata masarif wa hasaraha bi innama. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah يقول ذكر ثمانية مصارف وحصرها بإنما. Allah ametaja sehemu nane na aina nane zinazopewa zaka na akazidhibiti kwa innama. Innama adatu hasri, innama sadaqatu. Sasa hiyo ndio wahasaraha bi innama, fala yakunu sarfuha fi ghairi hadhihi almasarif athamania, haiwi kuitoa zaka katika isiyokuwa hizi aina nane alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sarafaha fi ghairi masarifiha thamania lam yakun qad ata zaka, mwenye kuitoa zaka katika isiyokuwa hizi aina nane alizozitaja Allah hatakuwa ni katika waliotoa zaka, hawi ameitoa zaka. Walau anfaqa amwalan taila malayin au miliarat wasammaha zakatan, hata lau alitoa mali nyingi, milioni mamilioni na mamiliarat, na akaita ni zaka, madam hakuwapa hawa waliotajwa, basi hiyo haihesabiwi kwamba ni zaka. Wala takunu zakatan hatta tudaa fi mawadhiha allati hasaraha Allahu ta'ala fiha, haiwi ni zaka isipokuwa iwekwe mpaka iwekwe katika mahali pake ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amezidhibiti, ambazo ni hizi aina nane. Hadha maana itai zaka, hii ndiyo maana ya kutoa zaka. Wa aidan fi waqtiha ay yukhrijuha waqta wujubiha, aitoe zaka katika wakati inapopasa ile zaka. La yatabatau wa yataakharu wa yatakasa, asichelewe.
Asichelee wala asifanye uvivu. Tibatan biha au tayyibatan biha nafsuhu, hali ya kuridhika nafsi yake. Ay la ya'tabiruha maghraman au khasara, asihisabu asizingatie ile zaka ni maghraman au khasara, ni hasara. Asizingatie ile zaka kwamba ni hasara. Wa innama ya'tabiruha maghnaman lahu, isipokuwa anatakiwa aizingatie ile zaka kuwa ni faida kwake. Maghnaman lahu ni faida yake, asizingatie kwamba ni maghraman au khasara, ni hasara. Hadhihi al-umuru thalatha hiya dinul qayyima, ad-din ay al-milla al-qayyima. Asema haya ndiyo mambo matatu, hiyo ndiyo ad-din al-milla al-qayyima, dini iliyo sawa sawa. Hii ni sifatun limausufin mahdhufin taqdiruhu dinul millati alqayyima, ndio takdiri yake. Wadhalika dinul qayyima, takdiri yake wadhalika dinul millati alqayyima ay almustaqima, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Hadha dalilu salati wazakah wa tafsiru tauhid. Hii ndiyo dalili ya sala na zaka na ndiyo tafsiri ya tauhid. Wallahu aalam.